Kwenye ligi kila statistic itakwambia iko vizuri kwenye ligi, lakini sasa ukija yenyewe ukizinganisha labda Yanga ya msimu gani, labda msimu 23 24, ndio unakuja kuona Yanga hii inawezekana kukawa kuna changamoto.
Sahihi.
Lakini kitu ambacho tunapaswa pia kuzingatia, hizi timu zingine nazo hazijasimama.
Sahihi.
Yaani nazo hazijasimama, zinakuwa.
Yes.
Kwa kama zinakuwa, Yanga anapaswa kukua zaidi. Hii changamoto ambayo Yanga anaanza kulinganishwa nayo ndio ambayo Simba alianza kulinganishwa nayo. Leo hii unaona watu wamefika alipokuwa na sasa yeye anapambana kufika hata hapo watu ambapo walimkuta na wakaongeza hatua.
Sahihi.
Kwa sasa Yanga hii wale waliokuwa wanacheza nao misimu mitatu iliyopita ndio hawa hawa? Jibu ni hapana.
Ni hapana.
Yaani leo hii sio Singida Black Stars iliyokuwa miaka mitatu iliyopita ambayo ilikuwa sio ni EF.
Yeah, sahihi. Yeah, sio.
Sio. Leo unaona Azam sio Azam wale ambao walikuwa misimu mitatu minne iliyopita.
Tofauti.
Kuna mabadiliko ya benchi, kuna mbinu zimeingia. Kwa wakati mwingine tunaijaji kwa sababu ya yenyewe. Lakini pia tunapaswa kukumbuka timu zingine nazo zinakuwa. Leo hii Namungo unaiona imecheza na Yanga, ni Namungo ambayo kwenye mechi zingine ambazo sio dhidi ya Yanga wamekuwa wakizicheza vizuri na kupata matokeo ya ushindi.
Yes. Yeah. Sahihi.
Yaani unaweza ukasema Namungo ni miongoni mwa zile timu tatu bora ambazo zimekuwa na kiwango bora kwa mechi tano za karibuni.
Sahihi.
Kwa sasa wanacheza leo na Yanga ambayo ni bingwa mtetezi.
Sahihi.
Kwa utegemei ushindani ambao Namungo atauonesha uwe ni mdogo.
Sahihi.
Cha kwanza ataonesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo Yanga lazima aonekane kama mbona hatushawishi kunani, lakini kwangu mimi kuwapima na timu zingine za ligi bado naweza kusema Yanga ana uwezo wa kutetea ubingwa.
Na mshawishi, yes.
Lakini kuipima na ya performance ya Yanga zingine unaweza ukasema hii Yanga pia inapaswa kupandisha soksi.
Yeah, yes.
Kuna baadhi ya watu inawezekana wamecheza, wamechoka, wanachokitoa ni kile daraja, sio tena form. Yani imebaki daraja lile la mchezaji kwamba mimi ni mchezaji wa daraja hili, lakini siko kwenye ile fomu yangu bora kabisa ambayo labda misimu miwili mitatu nilikuwa nayo. Hilo ndo ambalo naona linapungua kwenye timu. Leo tunamuona Maxi, si Maxi yule wa misimu mitatu iliyopita, lakini ni Maxi ambaye anacheza kwenye daraja lake ambalo kama unaangalia tu timu inacheza unamuona Maxi ana perform vizuri.
Sahihi. Sahihi.
Sasa hivi unaweza ukaona Abuya ndo yuko labda kwenye form.
Yes.
Yaani ndo mchezaji ambaye unaona form yake sasa iko top.
Bora kwenye kikosi, yes.
Leo muda anacheza kwa daraja.
Sahihi.
Sio ile form ambayo ilikuwepo.
Yaani kuna wachezaji, kwa kifupi ni kwamba kwa namna ambayo najaribu kumuelewa Amri Kiemba ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye daraja la juu ndani ya kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Kwa sasa hivi wanacheza, yani wamepoteza form zao. Wanacheza kwa daraja.
Yeah, fomu hazipo, yeah.
Maxi Nzengeli, Mudathir Yahya,
Yeah. Mudathir Yahya, hata Pacome kile ambacho anatoa ni daraja tu kwamba Pacome hii ni kitu ambacho anaweza kufanya.
hata Pacome Zouzoua, yes.
Kwa sasa ukiwa na hivyo wachezaji ambao wanatoa madaraja na wako kwenye form nzuri, ndio hivyo unakuja unamfunga mtu kwa sababu unao wachezaji wa kuweza kufanya hivyo vitu. Lakini wakiwa kwenye fomu ikarudi ile fomu ambayo walikuwa nayo, nadhani bado hakuna timu ambayo inaweza ukaisimamisha kwa wachezaji 11 kwa 11 dhidi ya Yanga alafu ukaondoka umepiga kura kwamba Yanga anafungwa kabla mchezo hujachezwa. Kabla mchezo hujachezwa utaondoka kwamba Yanga mechi hii ana nafasi kubwa ya kushinda kuliko mpinzani wake.
Okay, lakini pia bado kumekuwa na debate ya Amri Kiemba juu ya performance kwa baadhi ya wachezaji.
Yeah.
By the way, leo Yanga wamewakosa tunasema wachezaji ambao wamekuwa ndio DNA yao ya ushindi ama kwenye mbio za ubingwa kwa misimu ile iliyopita, Prince Dube, Pacome Zouzoua, Clement Mzize.
Yeah.
Lakini kuna maingizo mapya, mtu kama Jame Bob, anaitwa Buba, lakini pia ameingia Depu, lakini Allan Okello pia akiwa kwenye kikosi.
Buba. Yeah. Yeah.
Okello ni kama ambavyo naye ameanza kuhukumiwa kwa takwimu. Ni sahihi kusema kwamba Allan Okello anacheza vizuri, lakini takwimu zinakuwa ni sehemu ya kumhukumu kwamba mchezo wa mpira wa miguu unachagizwa na takwimu.
Ya kutokana na nafasi ambayo anacheza. Kwa sababu kama anacheza kama kiungo mshambuliaji eneo la upande wa kulia, ana takwimu zake za namna ambavyo anasaidia timu kwenye kushambulia ndio ambazo zinaweza zikawa zinamhukumu kwamba hana goli, bado hakuna utengenezaji wa nafasi ile ya moja kwa moja. Anawezekana akawa anapatikana kwenye pre labda pasi ya tatu kabla ya goli, Anaweza akawa, lakini yale matukio makubwa ambayo anayafanya, bahati mbaya ni kwamba hayajawahi kuleta hizo namba.
Pre-assist.
Yaani anaweza akamtengenezea mtu nafasi, mtu akakosa. Anaweza kushuti golini, goalkeeper akasave. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia mechi moja tu wakafunga. Kwa hiyo ukilinganisha kwa kutumia takwimu, bado ataonekana hakuna ambacho ameongeza kwenye timu. Lakini kama utaangalia kwa ujumla namna ambavyo mchezaji anacheza, unaweza ukaona kuna kitu uwanjani ambacho anafanya kama mchezaji na kuisaidia timu kwenye hayo matukio. Kwa mfano timu ikiwa inashambulia, anasaidia kufanya ubunifu kwenye eneo la mwisho. Inawezekana yeye hakutani na matukio ya mwisho, lakini anafanya huo ubunifu ambao upo. Ila ukilinganisha na matarajio wakati anakuja, ndicho ambacho kinaweka hayo maswali kwamba wakati Allan Okello anasajiliwa, alisajiliwa kama top performer.
Sahihi.
Kwa hiyo kama ni top performer, alipaswa kuingia moja kwa moja na kuanza kudeliver kwa hizo namba.
Sahihi.
Sasa ameingia, amekutana na huo ukame, kwa hiyo anapambana kupata huo ukame, kwa sababu mimi siamini kama angekuwa hatimizi majukumu kama ambavyo inataka, bado mwalimu angeendelea kumpa dakika nyingi kama ambazo anapata.
Lakini Kiemba, nasema kwamba ni mchezaji ambaye usajili wake ulitikisa kwenye dirisha dogo, au sio bwana?
Yeah.
Sometimes unajua sajili za namna hii kuna nyakati wanasema kwamba kuna mashinikizo pia nyuma ya pazia ili kuwafanya mashabiki na wanachama waamini kile ambacho waliambiwa na viongozi.
Yeah.
Makocha sometimes wanalazimika kuwatumia wachezaji.
Yeah.
Kwa hiyo sometimes unaweza kumuona Okello anacheza kwenye kikosi, kumbe sio kwa mahitaji ya mwalimu ya kiufundi, kwa sababu ni kama namna fulani hivi.
Yeah. Au muoni kama anastahili kuanza.
Kwa mfano mimi nikikuuliza kwa mfano leo Kiemba, tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo, kwenye ile combined 11 ya Young Africans na Simba Sports, leo hii unaweza kumjumuisha Allan Okello?
Yeah. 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 Yaani upange vikosi vya timu zote mbili.
Tunaelekea kwa sababu unajua kuelekea kwenye tunapounda hiyo combined 11 pia inachagizwa na form kwa kila mchezaji.
Yeah. Yeah, ndio ni muhimu.
Unamweka Allan Okello?
Kwa fomu ya wachezaji wengine wanacheza nafasi yake, asiwezi kumweka. Siwezi kumweka kwa sababu kuna wachezaji wanamzidi hizo namba, kwa sababu namba sio pia kitu cha kudharau. Kama mchezaji anaweza kuwa quiet kwa dakika 40 alafu akakufungia goli moja mkashinda, na mchezaji ambaye anaweza kuwa kwenye game dakika zote 40 alafu mkatoka mmefungwa 1-0. Kwa nini unashindwaje kumchukua mchezaji ambaye atatulia mechi nzima lakini atapata tukio moja na kulimaliza? Kwa hiyo ukifuata kwa namba unaweza huwezi kumweka. Kama unapanga washambuliaji, utaona mshambuliaji hapa kwa fomu iliyopo ya karibuni utaweka bana Depu simama.
Sawa.
Pacome kwa sababu ya hiyo daraja ambayo uko nayo utampa ubavu mmoja. Au utaangalia utaona hapa kwa sababu ni combine ya Simba na Yanga, hapa kati ya Gwe ama Oura nimpe mmoja ubavu. Kwa hiyo Okello hana nafasi.
Hana nafasi.
Ukirudi kwenye kiungo cha kushambulia hauwezi kumweka Okello kwenye kiungo hicho.
Utamweka Chama?
Tamweka Chama ndio kwa hizi mechi ambazo kacheza na Okello ambazo kacheza.
Yes.
Yeah. Kwa namna hiyo atakuwa kwa hayupo.
Hayupo.
Kama utaniambia mimi nipange kikosi cha jumla, atakuwa hayupo kwa sababu mbali tu na kucheza, lakini wakati mwingine mwalimu pia anaangalia vile vitu vya tofauti ambavyo mtu anaweza akafanya kwenye mechi.
Sahihi.
Sasa kuna mtu tayari Gwe ameshafunga goli 2 kwa hizo mechi ambazo kacheza. Kwa nini usiseme huyu bana bora aanze, huyu anaweza kupata chance moja tu akafunga. Huyu kama yupo basi akahesabu, tutaangalia mechi inaendaje.
Inaendaje?
Yeah, lakini kwa ujumla kwa ni klabu yake bado anatoa mchango ambao nadhani mwalimu anaridhika nao.
Yes.
Japo inawezekana sajili mpya lazima icheze kwa sababu watu wametumia hela.
Sahihi.
Kama unamleta mchezaji mpya alafu anakuja kukaa benchi, kwa nini usingeendelea tu na timu ambayo ulikuwa nayo? Hayo ni maswali ambayo yapo, na ndio maana utaona sajili ya dirisha kubwa la Yanga waliobaki ni wachache. Wote hawapo kwa sababu wamekuja na wamekosa nafasi.
Hawapo. Sahihi.
Kwa hiyo unakuta kina Kouma ndo wamebaki kwenye kikosi, lakini wengine wote wameondoka. Kwa hiyo inawezekana pia upande wa pili kuna shinikizo, lakini hofu yangu ni kwamba kwa nini mwalimu anampa dakika nyingi kama afanye kile ambacho mwalimu anataka. Sasa mimi naweza nikamridhisha kiongozi dakika 45. Nikiona mambo hayaendi sawa bana njoo.
Sahihi,
Alafu namuingiza mtu ili kiongozi aone kwa nini mimi nafikiria wewe usianze.
Sahihi.
Lakini kama mchezaji anaweza kucheza dakika 70 80, basi ni kile ambacho anafanya mbele ya mwalimu kinatosha, anakitoa kwenye uwanja wa mazoezi na kukihamishia kwenye mechi.
Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM, nazungumza.